Naam, Raila Odinga na timu yake wameweza kuweka wazi ya kwamba siku ya kesho tarehe 23 Januari wataweza kuwa na mikutano, yeye pamoja na timu yake ya Azimio la Umoja, huku akieleza chanzo kikuu ama sababu kuu ya kuitisha mkutano huo ni waweze kueleza wananchi jinsi gani walivyoweza kuibiwa kura katika uchaguzi uliotendeka mwaka uliopita, huku akiomba wananchi waweze kujitokeza kwa idadi nyingi ili waweze kuamini na waweze kufahamu kwamba yeye ndiye aliyeweza kushinda uchaguzi kuwa president wa nchi hii ya Kenya. Ila leo hii Rais Ruto baada ya yeye kuhudhuria kanisa katika eneo la Kirinyaga, Rais William Ruto ameweza kutuma ujumbe kwa Bwana Raila huku akimwomba asiweze kuregesha Kenya nyuma kwa kuwa wakati huu ni wakati ambapo yeye pamoja na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua ni wakati wao wa kupiga kazi na si wakati wa kurusha cheche za maneno katika makundi mbalimbali. Vilevile Rais Ruto ameweza kufahamisha wakazi wa Kirinyaga ya kwamba hataweza kuruhusu mtu yeyote yule aweze kupunguza kasi aliyokuwa nayo yeye pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kwa wao kutimiza ahadi ambazo walizoahidi Wakenya hapo mbeleni. Je, timu hii ya Azimio la Umoja itaweza kuendelea kupanga maandamano katika eneo ama viwanja vya Kamukunji licha ya President William Ruto kuweka wazi ya kwamba endapo wataweza kuendelea kuwa katika maandamano hayo, yeye ndiye ataweza kubaki kuwa rais wa nchi hii ya Kenya, wala hawataweza kubadilisha jambo lolote lile, hasa kuzuia kasi aliyokuwa nayo yeye pamoja na Rigathi Gachagua kutimiza ahadi kwa Wakenya walizokuwa wameweza kuahidi hapo mbeleni. Je, ni sawa wananchi wa Kenya waweze kujitokeza kwa idadi kubwa kuelekea katika eneo la Kamukunji? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.